Kweli ndo tunaenda. Nadhani tunaenda taratibu, na hata alivyosema tumetoka kwa mashindano yale, mashindano yanaitwa mashindano ya CAF, yako tofauti. Yeye yuko klabu bingwa, sisi tuko shirikisho. Kwa hiyo hatuna maana kwamba tumefeli, bado tupo pale. End of the day ni kwamba sisi kweli tunawapongeza sana Simba, na bila Simba kwa kweli Yanga huko kimataifa bado isingetambulika sana zaidi. Kwa hiyo jinsi tunapanda, hata sisi baadaye tutakuja. Kwa hiyo swala la klabu bingwa Simba kufanya vizuri, hilo halina doubt kwa kila mtu asipende tu unaweza kusema sijui Yanga sijui Simba, hilo halina ubishi. Lakini pia naona Simba akubali kwamba Yanga ina kikosi kikubwa, sio kwamba sio sijui sasa hivi kwenye ligi ya Tanzania bara sasa hivi ukisema Yanga anacheza pale alafu sijui nani anaumia nani anaumia pale, ukiangalia nje waliopo na ukiangalia waliopo nje Simba ni tofauti na Yanga. Kwa hiyo mimi timu yangu inapocheza sasa hivi sina wasiwasi, hata kama nasikiza kwenye redio najua tu kama tunashinda. Kwa hiyo sio issue ya makando kando kama hivyo anavyosema. Hapana, issue ya makando kando kwenye hizi timu zetu mbili zipo, lakini sio kwa ligi ya sasa hivi hivyo. Ni mashabiki tu ule unazio kwamba pale mbona hivyo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Simba yeye akae kwa kutulia tu. Yaani hii issue sio ya kwake. Tutakutana tena msimu ujao sasa kwenye mashindano ya kimataifa, tutajua nani nani nani. Na mwisho wa siku kwenye ligi ya Tanzania bara yeye bado ni mtoto sana.
Nikuulize swali.
Niulize swali.
Nikuulize swali.
Ndio.
Kwa nini nyie mnapoboronga hata mechi mbili mnasema Karia ni Simba, lakini sisi tunapopotea huwa tunatafutana wenyewe, kwa sababu tunaamini mpira una matokeo, kila mtu ana haki. Na unapo yani, maana yake ni kwamba hapo unaponiambia umenikubali kama mi kimataifa niko vizuri, hilo halijifichi yani, na uzuri wewe ni mtu wa mpira, umenikubali kama Simba hatua anazofikia kwenye michuano ya kimataifa ni hatua za juu. Lakini kuna kitu kimoja umeukosea mpira adabu. Umesema mashindano yote ni ya kafu, sawa. Hata hapa Tanzania mpira wote ni wa TFF, hata ligi daraja ya kwanza, hata ligi ya mkoa FA. Ndio maana tunakuta FA mtu anaweza akapata adhabu kwenye kombe la FA, umecheza na Malimao FC kadi ikakupelekea mpaka ukakosa mechi ya ligi. Lakini kuna hadhi ya mashindano. Kwa nini unapotolewa shirikisho usipelekwe klabu bingwa, lakini ukitolewa klabu bingwa unapelekwa shirikisho, alafu useme mashindano yanafanana?
Okay.
Hapo hebu patafsiri paweke vizuri hapo.
Hapo ni pazuri. Nikuulize mfano kama juzi Al Ahly nani alifungwa na nani goli ngapi yule Mwarabu?
Al Ahly alikula goli 5 kwa Mamelodi.
Hapo hapo. Unataka uniambie kwamba katika ubora ukienda kuangalia kati ya Simba na Al Ahly kimafanikio, wewe Simba uko juu ya Al Ahly?
Yaani hapo mimi sijakuelewa unachomaanisha.
Na swali nataka kuja mahali pangu pale pale.
Yaani hapana.
Sio nani ambaye yuko juu?
Si Ahly yuko juu kwa sababu amebeba kombe, yaani amebeba ile kombe.
Sawa. Maana yangu ni kwamba kutolewa kwa Yanga kukua chini sio Yanga peke yake, hata Al Ahly ametolewa, lakini haimaanishi kwamba ni dhaifu, ni mashindano tu, umekosea, umetolewa.
Sawa. Si ndio?
Sasa mwisho wa siku ni kwamba unaposema Yanga ameshushwa kimataifa, sijui shirikisho, haimaanishi kwamba ni mbovu kiicho unavyojua.
Ndio. Sijasema Yanga ni mbovu, sawa. Juzi Kafu ametoa nani ranki zao pale. Simba ametoka nafasi ya 12 amekuja nafasi ya ngapi? Nafasi ya 9, si ndio? Simba huyu ambaye watu wakikaa mitandaoni hasa wachambuzi hao ambayo na wewe pia naamini wakubali. Wanasema Simba imechoka, Simba ana nini, wanalisha watu matango pori, lakini mwisho wa siku Simba anakuwa nafasi ya 9, kitendo ambacho ingekuwa labda hii kura zimepigwa mitandaoni tungesema watu wamegushi. Simba inayoambiwa ni mbovu, ndio maana akakwambia hivi, wewe umetaja Al Ahly, Mamelodi, sawa. Wale kwa sasa hatuwafiki kwa vipi? Mafanikio yao kwa ajili ya pesa yanatokana na jinsi walivyo shiriki yale mashindano mpaka wamechukua kombe, kwa sababu sasa hivi unapofika robo finali, Simba kafika robo finali nahisi karibia 4.
Okay.
Ukienda ukiunganisha ile miamala pale kuna kitu. Je, huyu ambaye amefika hizi robo finali karibia mara 5, kwa mfano Ahly kama atashindwa kuvuka hii hatua, itakuwa ni mara yake ya kwanza kutoingia robo finali.
Sawa.
Huyo mtu amefika malengo, lakini mimi naongelea juu yangu mimi na wewe kwamba wewe robo finali huijui.
Sawa, mimi sijakataa.
Robo finali huijui.
Mimi mshabiki wa mimi sio wa mimi kwa naweza. Mimi na kweli sijafika. Ndio maana nikakupongeza kwamba nafasi uliyofika wewe ni nzuri, na mimi huko nakokwenda kwa sababu game bado linachezwa.
Ehe.
Tunaenda tunapanda taratibu taratibu. Mimi katika swala hiyo si doubt. Mimi Simba, mimi sio mshabiki wa nani, mimi Simba nikubali.
Ndio maana kujua
Naikubali. Sitaki mimi na analyze mambo mbili, sitaki unafiki.
nilipotaka tupaweke sawa ni pale kusema mashindano yote, yani nataka yote ya kafu lakini yako hivi.
Ya kafu. Ndio. Yako hivi sawa kabisa. Kwa hivyo tunashiriki.
Umeelewa? Basi hapo tunaweza tukaendelea.
Na ndio maana hata juzi kuona alama zimeongeza, Simba apata ngapi?
9.
9, Yanga akapata 5, asilimia 5.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maana ndio alama tunazopanda nazo taratibu taratibu. Kwa hiyo tutafika huko.
Ehe.
Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikupongeza tu kwamba timu yako inafanya vizuri. Na sisi bila wewe sisi tusingejifunza kitu bila wewe.
Sawa sawa. Ndio nilikuwa kuna swali langu hujanijibu bado. Niliongelea kitu hapa, kuna kipindi na nyie mnakuwa mna struggle kwenye ligi kama tunavyopitia magumu. Kuna matukio yanatokea uwanjani, We ni mwanamichezo, kwa nini marefarii huwa wanakosea wanapochezesha mechi zenu, lakini makosa hayawaumizi nyie, yanawanufaisha na wanaumiza wengine? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, kwa nini nyie mnapobugi hata mmedraw mechi moja au mbili mnakimbilia kusema Karia ni Simba, lakini sisi Simba tukifanya hivyo nyie mnakimbilia kusema Simba ni mbovu?
Sawa sawa. Kwanza nikurekebishe vizuri hapo uliposema nyie. Marefa hawa marefa wetu wa Kitanzania sio Simba, yani timu ambazo wanacheza na akili za mashabiki ni Simba na Yanga. Hivyo unavyozungumzia hivyo hivyo Yanga sio anafanywa nini na Simba hivyo hivyo anafanywa hivyo hivyo. Kwa hiyo wanaosema ni mashabiki, hiyo sio shida, haiwezi kusumbia klabu sijui lazima. Mashabiki wanataka vitu vizuri siku zote. Mshabiki akifanywa kitu chochote kibaya, hata kama ni penalty unaona kabisa, lakini sio issue ya Yanga, hata Simba na matukio yake hivyo hivyo. Cha pili kusema Karia sijui ni Yanga sijui nini, mimi sitaki kuamini hivyo. Mimi binafsi ukiniuliza sitaki kuamini hivyo. Haya ni maneno tu watu wanatengeneza kiki hiyo kwenye mitandao nini. Hivyo vitu mimi siviamini kwa ukiniuliza mimi.
Unajua swali langu nikisema nyie, na wewe unarudisha unasema ni mashabiki ndio wanaolalamika. Kwanza ni kuweke wazi kwamba haya ni malalamiko kwamba Karia ni Simba yanatolewa na viongozi wa ngazi za juu. Mfano mwenyekiti, makamu mwenyekiti Mwakalebela alishawahi kulalamika akadai kabisa kama ikiwezekana tunajitoa kwenye ligi, ikafika mahali mpaka anafungiwa.
Sawa.
Ndio nakuuliza hicho kwamba kwa nini ikitokea Simba yeye anakosa matokeo tunakaa sisi tunalaumiana wenyewe, mara Mangungu sijui nani, lakini hatusemi Karia ni. Lakini ikitokea kwenu, na uzuri zaidi matukio mengi ambayo marefa tunasema wana makosa kibinadamu, tunakubali hamna binadamu aliyekamilika. Kwa nini itokee kwamba makosa yote yanawafaidisha nyie, yanawanufaisha nyie?
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba mafanikio ya Yanga wa msimu huu yamesababishwa na marefa kuwabeba Yanga. Yaani kwa hiyo sio uwezo.
Of course tukienda tukichungulia zaidi, yani nataka sasa tuongee, twende kwenye hoja.
Yaani ukiangalia wewe kama mshabiki kiuwezo Yanga haina uwezo kuliko timu nyingine yote.
Tukienda tukiangalia kiundani, kuna sintofahamu hiyo. Kwa sababu gani? Unakuta hata asilimia marefa walivyofungiwa, asilimia kubwa ni mechi ambazo wamekosea walizochezesha na Yanga. Huenda nyie Yanga hamna nia mbaya kwenye hilo, ila sasa inafikirisha kwamba kwa nini matukio mengi yanakuwa, kwa nini isitokee siku Yanga naye kapewa penalti ambayo haieleweki, goli ambalo halieleweki, yani Yanga kaadhibiwa kwa kitu hicho, itokee tu timu nyingine ndo zinaadhibiwa wakati tunacheza na Yanga.
Huenda. Sawa. Wewe ulishacheza mpira mara nyingi sana.
Nimecheza mpira ndio,
Kwa hiyo ukiwa unaenda kufunga goli kwa bahati mbaya labda ikawa offside au ukacheza alafu refa hajapuliza filimbi, wewe unaweza kuacha kufunga kwa sababu unahisi kabisa umemchezea alafu huyu mtu.
unafunga
Kwa hiyo hiyo inahesabiwa ni goli. Unakumbuka Tambwe alifunga goli la mkono?
ndio, akiwa Yanga ni kufunga
Akasemaje kazi yake kufanyaje alikuwa? Sawa. Sasa swala la mchezaji kufunga au kutofunga ni inategemea refa amepuliza hajapuliza. Sasa kama viongozi wametoa sijui nini wametoa nini, mchezaji hahusiki hiyo kitu. Kwa hiyo tunachojua sisi mpira umechezwa, goli limefungwa, na haya mambo hata kwa wenzetu upo, ndio maana VAR zikawekwa kwa wenzetu, hivyo vitu vipo sana.
yani nahisi labda
Kwa hiyo sisi mashabiki tunakuwa tuna hofu kwamba mbona timu hii inafanywa hivi, yani ni ule unazi. Lakini mimi ninachokiamini mimi sasa, mimi ninachokiamini mpira ukichezwa, maamuzi ya refa ndio anaambiwa ya mwisho. Sasa ni ya kweli ni ya uongo, sisi hatutaki kujua.
Sasa sawa, wewe kama sawa, kama mdau wa mpira na mdau ambaye unaona umekubali mchezaji hahusiki.
Sasa haya mambo mengine ya ana sisi mimi siamini sana haya mambo.
Hata hizi timu zina tabia mbaya kwamba kuna mambo ya meusi, sawa, wachezaji wao husiki.
Sawa kabisa.
Mchezaji kazi yake ni kucheza mpira, na ndio maana hata refa si wakati tunacheza mpira, refa huwezi kwenda kuongea naye hata kama ni kapteni, kuongea naye mambo yasiyoeleweka na kuambia kazi yako ni kuelekeza wenzako mcheze nini.
Pia.
Kweli wachezaji hawahusiki, kuna rushwa hakuna, hawahusiki. Ila swali langu kulijibu vile ipasavyo kwamba kwa wewe kama mdau wa mpira, sawa, ni mwana Yanga, kuna vitu unaviona, hebu vigeuze, Yanga ndo kavifanyiwa. Yaani kwa mtazamo wako kama unaona
Yani sasa mimi unavyosema mimi siamini, mimi hivyo vitu siviamini, ndio maana sitaki, yani naona sitaki kuamini kwamba vinafanyika kwa sababu hizo.
hujaviona kama mwana Yanga. Sasa umesikia,
Na anaovianalyze zaidi hivyo vitu ni mtu ambaye yuko nyuma yetu, yani anataka iwe hivyo. Lakini mtu hata kama ningekuwa ni ukiona kile kitu unakiona, hata kama mimi, hata kama ni penalty ile sio penalty, mimi kama mshabiki naumia hapa na ile sio, hata kama ni timu yangu mimi mwenyewe kama mimi naona hapa hamna penalty, refa amezingua pale.
nikwambie kitu
Kwa hiyo hivyo vitu vinakuwa vipo na sio msimu wote ya ligi Simba na Yanga zina mambo meusi sana.
nikwambie kitu. Kuna kipindi mimi naongeaga au naona mtazamo wangu sijajua, mpira wetu kidogo una kitu kama siasa. Kuna muda akipangwa mmoja aende, mwingine lazima anabaki chini. Najiuliza kwa nini? Unakuta timu usajili ni ule ule, mishahara tena inaboreshwa na nini, lakini Timu inapoteza upepo, sawa. Kuna muda refu unamuona kabisa, labda kama hivyo tunavyozungumza, anapotea, ana nini, maamuzi yake, morali inapotea kwa, yaani iko hivi. Kuna kipindi, hata kipindi Simba kuna mechi walicheza na Azam, kuna mpira ulitoka nje kabisa, Kapombe akaenda akapiga cross. Mimi nilibishana na watu wa Simba mpaka nikatolewa kwenye magrupu kwamba ile sio sawa, sababu mimi napenda mpira, nije kushabikia timu, lakini napenda kwanza mpira.
Nani anaitwa mambo meusi Sawa kabisa.
Sasa ndio maana nikakuuliza wewe kama mdau wa mpira, ili swali usilikwepe. Kuna mambo haya waamuzi mmelalamikia, binafsi umeona yako sawa kiupande wa Yanga au kiudau wa mchezo pia unaona yako sawa?
Yaani sasa yako sawa. Sio kiudau wa mchezo. Oni kwamba sio kwa upande wa Yanga. Useme tu kimchezo wote, sio Simba sio Yanga. Haya mambo mpaka timu nyingine yanafanyiwa sana. Sasa tuseme tu kwamba mpira wetu wa Kitanzania umekuwa, lakini upande wa marefa bado una changamoto kubwa. Sasa haijalishi kama ni Simba ni Yanga ni Azam, yani ligi yote kiujumla, kwa sababu haya unaongea, tunaangalia mpira yanatokea hata kwenye hizi timu za chini za katikati yanatokea. Kwa hiyo marefa wanaonekana wanapanga matokeo mapema.
Ni kwamba basi
Ligi yetu imekuwa, lakini upande wa marefa kuna changamoto bado kubwa ya marefa.
tumerudi pale pale. Kuna muda umesema kwamba kikosi chako ni kipana, kikosi chako anayetoka anayeingia ni mtu, si ndio? Nimekuelewa kwa sababu kuna muda hata mnakuta mmetanguliwa goli, mnarudi na moto, mnashinda na nini, lakini tunaona kabisa kwamba kati ya hizi timu mbili, sivutii upande wangu, lakini naongelea kimpira kwamba kati ya hizi timu mbili kuna moja inacheza mpira ambao ni wa kujisikilizia, ni Simba timu yangu. Kuna nyingine inacheza mpira wa kasi lakini inakata moto. Mara nyingi timu yako imekuwa ikicheza mpira dakika 30 za kwanza peke yake, za pili imekuwa ni mazongezonge. Sasa sijaelewa kidogo ulivyoniambia kwamba kikosi chako ni kipana, anatoka mtu anaingia mtu, sijaelewa kwa sababu mpaka na
Mna uhakika ni kweli kwamba Yanga inacheza mpira dakika 30?
mnakata upepo, mnakata upepo, mnakata upepo.
Dakika 30 kweli? Hapana, sio kweli.
Ndo maana nikakwambia klabu bingwa sasa hivi shirikisho mechi mnazocheza kuna watu wanatengeneza tengeneza kwamba Simba iwe ionekane mbovu. Watu waliongea mambo mengi, ngoja nakuja.
Sasa hiyo ni mitandaoni hiyo, usifuate.
Ikafika mahali timu ambayo unacheza wewe kombe la shirikisho TP Mazembe walitolewa na timu ambayo imefungwa na Simba home and away, ambayo inaambiwa sio hiyo iliyozoeleka. Viper alimtoa Mazembe, alimfunga Lubumbashi, akaenda akamtoa Uganda. Sasa hivi unapambana naye unacheza wewe, inaonekana kama nyie mko moto. Ndio ile tulishamaliza ile mada, lakini ninachotaka kuongelea sasa hivi ni kwamba sasa timu yako wewe sawa, imekuwa kwenye upepo mzuri kipindi hiki na misimu kama miwili, kuna kama morali fulani ambayo sielewi kuna nini nyuma yake sijui, lakini ukiniambia una kikosi kipana ambacho bado sielewi.
Yaani wewe hutaki kuamini kama mshabiki samaki, kama mshabiki hutaki kuamini kama Yanga ina kikosi kipana.
Mimi naamini binafsi mimi ni Simba, binafsi mimi ni Simba, lakini ile performance ya Mayele sidhani kama kuna timu Tanzania haipendi kuwa naye.
Yaani tuache tu ile nani
Ushanielewa?
Sawa sawa.
Kwa nini nisimchukie Mayele kwa sababu yuko Yanga? Kwa nini nisimchukie Faisali kwa sababu yuko Yanga? Kwa nini nisimchukie Aziz Ki kwa sababu yuko Yanga? Sawa, lakini ni baadhi ya wachezaji ambao unaanza kuhesabu kwamba huyu huyu huyu, ushaelewa? Sema sasa ile nini kwamba mtu anaingia na ule moyo wa kujua kama hapa lolote litatukuta sisi, hata Yanga ametangulia goli, wanarudi wanafanya hivi, mara timu hii imepewa kadi nyekundu. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuamini kama mtu wa Simba, siwezi kusema timu yangu mimi ni mbovu, kwa sababu timu yangu iko klabu bingwa na inaenda kutinga robo fainali.
Yaani maana yako nimeelewa kwamba mtu akipewa kadi nyekundu labda anacheza na Yanga inaonekana anaumizwa ili Yanga ipate mafanikio, sio kwamba amefanya kosa.
Sio matukio yote, kwa sababu tunaona, yani mimi ndo maana kuna muda tu naweza nikasema kuna mambo mengi. Yani nazungumza, ujue rushwa kwenye mpira iko ngazi nyingi sana. Usipomwini refa utamwini kocha labda wa timu pinzani.
Mimi ngoja nikwambie rushwa ipo, lakini sidhani kama kila mechi ina rushwa, kwa sababu sisi tulifungwa na IF.
Usipomwini mchezaji
Unataka uniambie sisi tulikuwa tunakosa pesa ya kuihonga IF kwenye mapumziko tukawafunga?
Ihefu walikuwa hawapokei chochote.
Na walikuwa hawana uwezo.
Sikiliza,
Sio issue hiyo, hamna mtu asiyepokea pesa.
sikiliza nikwambie, nikueleze kuhusu ishu ya Ihefu.
Hamna mtu asiyepokea pesa. Kwa hiyo issue ya kufungwa ni issue tu ya matokeo.
Acha nikueleze kuhusu ishu ya Ihefu ambao labda hujaielewa. Ihefu sasa hivi ukakutana nao na wapiga. Unajua kwa nini? Ihefu kipindi kile walikuwa yani wanachezea roho.
Ndio hicho nakwambia kwamba IF alitufunga sisi akiwa ana uwezo wa kucheza.
Sasa hivi Ihefu wametoka kule walipo.
Na hata sasa hivi ukiona IF alikuwa yuko chini, sasa hivi yuko nafasi ya